Risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha. Kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na CCM, bali ni haki ya kikatiba na kisheria ya kila mbunge wa Tanzania. Aidha, haki hiyo haitegemei utashi binafsi wa Spika Ndugai na katibu wa Bunge Kagaigai. Vile vile, haki hii haiwezi kufutwa ama kusimamishwa kwa sababu ya mbunge kutohudhuria vikao vya bunge au kwa sababu nyingine yoyote. Naomba kufafanua. Kwa mujibu wa ibara ya 73 ya katiba yetu, wabunge wote wa aina zote watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sheria iliyotungwa na bunge inayozungumziwa hapa ni sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 sura ya 115 ya sheria za Tanzania. Kifungu cha 19 cha sheria hiyo kimefafanua stahili za mbunge kuwa ni mshahara na posho zifuatazo. Hicho ni uthibitisho mwingine wa chuki kubwa ambayo imetamalaki dhidi yangu binafsi na dhidi ya wote ambao tumekataa kumsujudia Magufuli na watu wake na ambao tumekuwa tukisimamia misingi ya utawala wa sheria na katiba ya nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu ni wavunja sheria za nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kusimamia katiba na sheria za nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu sisi ni wasaliti wa nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kukataa kunyamaza kimya na kufumba macho wakati maslahi halisi ya nchi yetu na wananchi wetu yanahujumiwa na watu waliojipachika vyeo vya uongo vya watetezi wa wanyonge. Kwenye hili, msimamo wangu hautayumba.